Wakenya wote tushikane, tuwe kitu kimoja, na tofauti yoyote ni tuachie wao wawili na wengine wanaowafuata.
Tulioko huku pwani tunajua sisi tuko safe, na sisi tunajua siasa vile tumeifanya, isipokuwa ni huko upande wa juu ndio huwa kuko na shida, hawezi kubali hii matokeo. Lakini kama kuko na siasa ambayo imetoa mwongozo tofauti na zile za kule nyuma, ni hii ya 2022. Kwa sababu sisi tunajua hata kabla mtu hajatangazwa tulikuwa tunaona wengine wanachoma matairi, lakini sasa hii hakuna. Kwamba kwa sababu ya usalama vile umeimarishwa, saa hii mtu ni ngumu kuzua vurugu, kwa sababu hakuna mwenye anataka kukufa, hakuna mwenye anataka kufanya hivyo, na hata bado wakaoana. Manake mimi nikikumbuka msemo wa Museveni alisema kule kwetu sisi tumeoana 800,000, basi Kenya iliisha, Uganda iliisha. Kwa hivyo hata hapa Kenya hata ukazua vurugu bado sikufichi, wewe ndo utapoteza maisha, na ikizidi yule mwenye ambaye amekuambia ndo kwa hivyo, yeye bado atakuwa kwa gorofa huko, yeye ndo atakuwa bado anakuwa hivyo. Hatuwezi tumika vibaya raundi hii, na kulingana na mfumo ule wa kupiga kura vile ambavyo umeletwa kwa usawa. Ni ile tu mtafaruku kidogo uliotokea huko, lakini umeletwa kwa usawa na kila mmoja anajua tayari mshindi ni nani.
Wagombea ugavana wa kaunti ya Turkana wakubali uamuzi wa wakazi wa Turkana na kumpongeza gavana mteule Jeremiah Lomorukai ambaye amewaahidi wakazi wa Turkana kuwatumikia na kuleta maendeleo katika kaunti hiyo.
The purpose of this interview is to tell the world that I wish to concede this defeat and congratulate the winner of the gubernatorial seat in Turkana, Honorable Jeremiah Lomorukai, for the victory.
Na mimi ningependa kusema kwamba ndugu yangu Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai ambaye amechaguliwa na wananchi wa Turkana County kuwa gavana wao, napenda kumpongeza na kusema pongezi kwa kupigana vita nzuri. Sasa wewe ndiye kiongozi wetu wa Turkana County, tungependa kupongeza wewe na pia kufanya kazi na wewe ili tuhakikishe ya kwamba Turkana County inaendelea mbele. Sasa wewe ndio kiongozi wa Turkana County, unganisha Waturkana wote, uweka pamoja. Serikali ya county sio ya chama. Serikali ya county ni serikali ya Waturkana wote. Hakikisha ya kwamba Waturkana wote wako katika serikali yako, sio chama. Chama imeisha baada ya kura. Sasa ni wananchi unatumikia.
I promise to deliver. I promise the people of Turkana County serious service. The issues of corruption, I think, will be reduced to very minimal, minimal indicators. We will ensure that every person that lives in Turkana County counts Turkana County as a county for the people of Turkana County. The people living in Turkana County will benefit from the resources that the exchequer or the national government has given us or gives us every single financial year. We will ensure that that money is put into very serious work so that we get water for this county, so that we get better health services in this county, so that we get better services for our livestock, so that we reduce poverty indicators in this county by ensuring that we have put a lot of money into irrigation schemes or into agriculture, into our livestock, into the blue economy, our Lake Turkana, so that we get a county that people feel that they are part and parcel of and that they are enjoying.
Maafisa wa ujasusi mjini Nyamira wako mbioni kumtia mbaroni mwanaume anayejulikana kama Dan Nyamwaya baada yake kumuua kwa kumdunga kisu mzee mmoja na kisha kumjeruhi vikali mwanafunzi wa shule ya upili mwenye umri wa miaka 17. Nyamwaya anadaiwa kumdunga kisu Francis Morara mwenye umri wa miaka 60 baada ya mzozo wa shilingi 350 zilizokuwa malipo ya kusaidia kukwamua gari lililokwama kwenye matope. Katika mzozo huo, Nyamwaya vilevile anadaiwa kumjeruhi vikali kwa kumdunga kisu Kevin Morara, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Kimsarari mjini Nyamira, baada yake Kevin kuingilia vurugu hiyo ili kumsaidia babake aliyekuwa tayari amedungwa kisu.
Jana jioni kitu saa 4 hivi nilipata ripoti ya kwamba kuna kijana ya ndugu yangu ametungwa kisu hapo ng'ambo hapo Egesieli Primary School na mtoto yake. Bahati mbaya huyu kijana anaitwa George Achoka aliaga immediately hapo kwa ground vile alitungwa, na kijana yake alipelekwa Kisii kapata matibabu na anaendelea kuugua polepole. Na saa hii tangu jana huyu mmoja mzee ndiye alikufa, mwingine ako hosi. Kwa hivyo tunamwombea mema apone atoke huko. Nikapeana namba watatrack mahali atapatikana, lakini tayari nimejulishwa mahali yako, tutafuatilia tuone kama atazikwa aletwe. Naomba watu wa familia wale wanahusika waende waandike statement, order ikue issued, tupeane jibu ya huko azike huyu, halafu tuende kumchukua kutoka huko.
Tulikuwa kwa nyumba, mtoto akatupigia simu gari imekwama. Sasa mzee akaamka na watoto wakaenda kutoa hiyo gari. Sasa kufika huko nikapata ripoti kama mzee wangu ameuliwa. Sasa naomba serikali inisaidie, hata niko na watoto wanasoma. Tafadhali serikali munisaidie kabisa.
Jana mwendo ya saa 2 kuna gari yenye nilikuwa nimenunua na mvua ilikuwa inanyesha, nikaingia kwa mtaro hapa karibu na Nyabite, ikakwama huko. So venye ilikwama nikakuja kuchukua gari ingine ndio nijaribu kuivuta. Ndio mzee akaniambia mimi pia nataka tuende na wewe juu saa hii ni usiku, wacha tuende sisi wote. Kwenda huko nikavuta hiyo gari, gari ikatoka. Kuna vijana 7 wenye nilikuwa nao. Nikawaambia pesa yenye niko nayo saa hii juu nini imefungwa, niko na 350, naweza wapatia 350, alafu kesho tuone venye itafanyika. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, ile jamaa akasikia. Kuna jamaa anaitwa Dan, rafiki yangu, akaanza kuniambia ya unaweza tupatia 50. Sasa mimi pia nikamwambia naweza kupatia 50 na hujanisaidia kazi. Jamaa ka cross barabara, akachukua mawe, kapiga gari yangu windscreen. Kupiga windscreen, mimi nikasema badala nilete vita, nikakimbia police station Nyamira. Kufika huko nilikaa huko karibu 45 minutes. When nimekaa huko 45 minutes ndio napigiwa simu ati ndugu yako ameuawa, amedungwa visu hapa, hebu kimbia kwanza kuja usaidie huyu ndugu yako. Hawakuwa wamejua mzee pia amedungwa kisu. Mimi kukuja nikapata kijana amedungwa kisu, nikambeba nikamweka kwa hiyo gari yangu Probox. Kuangalia mzee pia amelala hapa amedungwa mara imetoka chini, but alikuwa anapumua. Nikamchukua juu yeye angekaa kwa kiti ya mbele, nikamweka kwa boot. Nikaweka huyu kijana mwingine mwenye tulikuwa naye, tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali ndio mzee akatuachia huko.
Kwingineko, Patrick Ole Ntutu, gavana mteule wa kaunti ya Narok, ametoa ombi kwa wapinzani wake waliokuwa wakitaka kiti cha ugavana katika kaunti hiyo kuungana pamoja na kudumisha amani na kufanya kazi kwa pamoja kwa minajili ya maendeleo. Vilevile, Ntutu amewashukuru wakaazi wa Narok kwa kumchagua na kuahidi kuwatumikia kama kiongozi wao.
Maliza uchaguzi, the president elect William Samoei Ruto, na tunampongeza yeye, tunamwombea Mungu ampatie hekima na afya bora. Tunataka pia kumwambia Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wanajua mahali tulitoka 2007. Kindly, Mr. President, Kenyatta, don't take us back there. Kenyans want peace. We have a country to look care after.
Fanyia kazi watu ya Narok. Hata kama utajiachilia kiwewe, fanyia kazi hao. Ninaomba watu yote ya Narok, ninaomba watu yote ya Narok tukae kwa amani, tupendane. Sisi wote ni watu ya Mungu, tuliletwa na Mungu hapa, na Mungu ndio anajua sababu tuko hapa. Tuheshimu Mungu, tuishi pamoja.
Nataka kuomba mapasta na nchi hii, sisi we don't want to go back to 207, 208. Wale commissioners wametoa saa hizi statement na Tunataka kuomba Raila Amolo Odinga asijitangaze kuwa rais, aheshimu katiba, aende kotini, apate justice huku, kwa sababu Wakenya wameamua na hatutaki kwenda back to where we are. We just need peace in this country and we are ready to walk the talk.
Asanteni sana watu ya Narok kwa kunichagua niwe gavana wenu. Mimi kwa moyo wangu nimesema nimefanya nini? Nimewasamea wote kwa ile mambo ambayo imefanyika jana ama Jumapili jioni. Jumapili jioni tuliamua sisi kama watu ya
Na mtazamaji, na kwa sasa tunaweza kuungana naye naibu wa rais.
With that expanded mandate, as I said, comes responsibility which we must account for. And I will be leading this team in making sure that not only Kenya is united, but the delivery of government business is going to be to every part of the Republic of Kenya, making sure that if we move together, we can actually achieve more than by getting divided. And in so doing, let me just say two very important things. Number one, because we intend to deliver as a government, the public service is going to be a very important tool in the delivery of government programs and government services. And I want to commit right from the beginning that public service will be professional, and I expect that the public service will serve Kenyans equally without any preference to tribe, to communities, or any preference to political affiliations. Public servants across the board, all the way down to the chiefs and their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally without favoring people because of their political affiliation. I am asking all public servants who have been forced to take political positions in the just concluded elections to step back and be professional public servants, carry out their mandate professionally and serve all Kenyans equally. Political business will be carried out by political actors. Political parties must organize themselves and organize their structures to run their politics. I am sorry, members of the political administration, members of the provincial administration, public servants will not be available to carry out political work for any political party. It is the only way we can have a government that delivers. Political parties, including ours, must run their own political activities and look for their own people, errand men and women, to run their politics. Members of the provincial administration, public servants will not be available to do any political work for any political party. We want them to remain independent, to work for all Kenyans, irrespective of which party they belong to or which community they come from or what region they come from. That is how we are going to bring Kenya together. And therefore, I am sending my commitment to public servants that their jobs are protected, their jobs are secure, they don't have to Participate. They don't have to take political sides. Politicians and political actors will do that. They should serve Kenyans equally, irrespective of whatever political affiliations we have. Let me also say that going into the future, our government must be accountable. We will shortly be taking steps to make sure that we run a transparent, democratic, but accountable government. And we have discussed here with these legislators and members of both the Senate and the National Assembly that we will be looking at the standing orders. It has not been possible for cabinet secretaries to be interrogated by the legislature. Some members of parliament have been answering questions in parliament. We do not think that is the right thing to do. And we are going to have a discussion so that we can adjust and amend the standing orders to make it possible for cabinet secretaries to get to the floor of the House and answer questions and explain government policy on the floor of the House so that the people's representatives, members of parliament and senators, can interrogate what their government is doing. We do not think that it is enough for cabinet secretaries to go to committees of parliament. We have discussed with our speaker, and there is a possibility of us ensuring that we run an accountable government by making sure that on a daily basis, the people of Kenya, through their representatives in parliament, can ask questions, can interrogate government policy, government programs on the floor of the House, so that we can be better accountable as a government. We will be speaking to many of the other issues as we move forward. We will be making our public policy pronouncements to guide the country in the direction in which we believe the country will move forward. And as I have said, we want to move the country forward at the earliest opportunity possible. We are looking forward to the processes that are now ongoing coming to a conclusion. Shortly, we will be suggesting members of Kenya Kwanza to the transition committee. I think we are doing that today so that the process of the transition can kick in and we can go towards concluding the matter of the election. So if there will be court processes, we will engage in those and make sure that we, because we are Democrats and we believe in the rule of law. So to that extent, ladies and gentlemen, I want to say we've had a wonderful meeting this morning. I think we have introduced the new members who are here for the first time. We have also agreed that Kenya Kwanza is going to run a mentorship program for our new members so that we can make them better, more effective, more efficient legislators and people's representatives. And we can better train them to be able to appropriate their responsibilities of oversight, their responsibilities of legislating, and their responsibilities of representation. We want them to be effective So that we can better deliver to the people of Kenya. So with those many remarks, I think we have also agreed on other internal matters, on what priorities we are going to work on. We have also agreed on other political manenos, which we are going to engage in and move forward together. And in our midst, I think we have our county governors who are here. We have senators who are here. We have members of parliament also who are here. Just for the record, we have in this meeting 140 members of parliament who are UDA. Wasimame, tuwaone, wasimame, the UDA members of parliament. Those are the people who have just been elected as members of parliament, both excluding senators, I think just members of parliament. And women reps. I'm saying when I say members of parliament, including women reps. Wasimame. Can we round of applause for them? Asante sana, thank you very much. We have senators in the house. Our senators. We have 24 senators. Asante sana, waheshimiwa, keti chini. And then we have, when I said MPs, did I say UDA alone? Oh, sorry. I needed to say Kenya Kwanza, sorry. Kenya Kwanza members of parliament again. 160, 163 of them, they are here. Aya, asanteni sana. Thank you very much. We also have in the house independents who are not members, directly members of Kenya Kwanza. Wasimame. We have them in the house. I think we have, how many of them? 8 and another 2 who are not here today. Okay, so out of 12, I think 10 members of the 10 independent members have joined our team. I think those are the people who are there. Can I ask all our governors then to stand? Magavana wetu. Let's do the governors first. Thank you very much. Those are our governors. Asanteni sana. And then the deputy governors wasimame. Very good. Asanteni sana. We still have 2 outstanding governors because the elections have not been carried out. And we are confident that those two, we will deliver them to Kenya Kwanza. We are confident. We also have 4 members of parliament whose elections have not been carried out. And we believe that all the 4 will come to Kenya Kwanza. So, ladies and gentlemen, let me say we are truly grateful that you have found time to come, and we appreciate that it's the moment to consolidate and move the country forward. So, asanteni sana to all of you, including members of the media. Welcome to lunch. There is lunch here. Sawa sawa. So, asanteni sana. We have party leaders here. Let me, maybe just for purposes of the media, let me introduce my good brother, Musalia Mudavadi, in our midst, Moses Wetangula in our midst, JB Muturi in our midst. Oh yeah, we have a good, a one-man party. My good brother Fabian Mule, the member of parliament for Kangundo, joined our team as Kenya Kwanza. And then we have my good brother there also, Nyakera. We have the chair of UDA, Mr. Muthama, is in the house. We have Alfred Mutua, The party leader of Chap Chap. We have Amason Kingi, the party leader of PA. We have Aden Duale, the one and only. We have Alice Wahome, the Iron Lady of the House. We have Salim Mvurya in the house, the governor, outgoing governor of Kwale, our Director General, Mr. Nanok, the one and only Sonko of the whole world, I'm told. There's only one Sonko. Moses Kuria of CCK is in the house. Festus Kiunjuri Mwangi in the house. And all of us, we are very proud members of Kenya Kwanza. So nataka niseme asante sana to all of you. We wish you well, and we are looking forward to working with each. As I said earlier, I am looking forward to working with each and every one of you. We will keep these consultations as frequent, as often as possible, so that we can listen to every idea and consolidate our way into the future. Asanteni sana. May the good Lord bless you. Asanteni sana.
Na mtazamaji, na huu ni mkutano ambao uliweza kufanyika katika eneo la Karen ambao ulihusisha haswa viongozi ambao waliweza kuchaguliwa kutoka katika chama cha Kenya Kwanza. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini kabla niondoke nitaweza kukuacha na habari ambayo mwanahabari wetu Calvin Kariba aliweza kutuandalia kuhusu Rais mteule William Ruto.
Mchapakazi, mpenda familia, mcheshi na Mkristo, anaonyesha imani yake wazi. Hizo zote ni baadhi ya sifa zake nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time.
Yule aliyepanga kutoa notisi ama ilani ya kuondoka na akapanga kuleta askari maelfu, mbona alisahau watu hawa watakwenda mahali gani?
Mwanasiasa ambaye amepanda kutoka chini hadi juu sio mwingine mbali ni William Samoei Arap Ruto, aliyezaliwa eneo la Sugoi karibu na mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
William Samoei Ruto, karibu nyumbani.
William Ruto anafahamika kama kiongozi mwenye msimamo mkali. Anapoamua jambo hushikilia uamuzi wake hadi mwisho, ila asahau na kutaja historia yake ya kutoka katika familia na makazi ya chini.
Tumetengeneza timu na ni timu ya kitaifa ya Jubilee kuweka taifa letu pamoja, kujenga uchumi by double digits, kuondoa umaskini mashinani, kuweka Marshall Plan ya vijana ili wachangie uwezo yao na nguvu yao na elimu yao katika kupanua uchumi mashinani, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula, tuwe na Kenya ambayo tutajivunia tukiwa pamoja.
Jina lake lilianza kutamba midomoni mwa Wakenya mwaka wa 1992 kwenye vuguvugu la KANU la kuhakikisha kuwa hayati Rais Daniel Toroitich Moi anashinda uchaguzi baada ya kukumbwa na upinzani kutoka kwa chama cha Ford Kenya, Ford Asili na DP iliyokuwa ikiongozwa na mwanasiasa Cyrus Jirongo.
I have not been given. I have not been sold. Or have I sold any land that was formerly ADC?
Tangu mwaka wa 1992, William Ruto hajawahi kurudi nyuma kwenye azma yake ya kupaa kisiasa.
Turekebishe katiba ndio tupeleke kwenye kura ya maoni. Na kama haturekebishi katiba kabla ya kura ya maoni, tutasema la.
Hatua moja hadi nyingine, Ruto ambaye marafiki na familia yake wanashuhudia ni mwokovu na mpenda Injili tangu alipokuwa chuo kikuu cha Nairobi alikosomea shahada yake ya digrii na hata uzamili.
Tumefurahi sana kwa ushirika wenu. Asante sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Ndio wamesema ati wanataka kufunga kanisa ndogo. Iko wapi kanisa ndogo kwa dunia hii? Si neno la Mungu linasema mahali wawili ama watatu wamekutana, si hapo kuna Mungu? So iko kanisa ndogo kwa Kenya? So Sanballat na Tobias hawawezi kufaulu kwa hii Kenya. Hawawezi kufaulu kusimamisha matoleo kanisani na hawawezi kufunga kanisa hata moja Kenya. They will not do it. Instead, badala yake sasa tutajenga kanisa kubwa kubwa na tutasaidia kanisa iende mbele.
Ruto ambaye aliwahi kuwa mfanyabiashara wa kuku alipitia hatua nyingi za kisiasa na kila kwenye mazungumzo yake hasahau alikotoka kwenye maisha yake na hata kukomaa zaidi kisiasa kutokana na changamoto alizokumbana nazo kwenye safari yake.
Tumezungumza maneno ya njaa, tumeongea mambo ya umaskini, tumeongea mambo ya hakuna kazi, miaka nenda miaka rudi. Lakini dawa ya njaa na umaskini na ukosefu wa kazi ni serikali na viongozi ambao wakiahidi wanatimiza.
Ruto ambaye ameonekana mwenye hisia nyingi hadharani na hata kudodokwa na majonzi ikiwemo baada ya kuchaguliwa kama naibu wa rais wa kwanza chini ya katiba mpya mwaka wa 2010. Nyota yake ya kisiasa ilianza kung'aa mwaka wa 1997 baada ya kushinda kiti cha ubunge cha Eldoret Kaskazini baada ya kumshinda mwanasiasa mkongwe Reuben Chesire. Wengi hawakuamini vile nyota yake iling'aa kwa mara moja na kuwa mheshimiwa.
What about if those allegations are engineered by the very people who want to bring you down? Are you supposed to succumb? I have discharged my responsibility as a Minister for Agriculture to the best of my ability, in the best way possible. And Mr. Speaker, if there was reason for me to resign, I would not spend one day or 1 minute waiting.
Tumeshaelezwa hapa na Bwana Ruto ametueleza, au mkusikia haya ambayo wameshasema? Ndio tunataka kila mmoja ambaye yuko katika bunge ajiunge hapo. Hakuna mengine, ni hapo. Na ukiwa utajiunga hapo, nchi itaendelea vizuri na tutaendelea vizuri zote.
Mirindimo ya kisiasa ilionekana wakati KANU iliungana na NDP huku Ruto akiwa mshirika wa karibu wa hayati rais mstaafu Daniel Moi. Historia iliandikwa baada ya baadhi ya wanasiasa kukihama chama cha KANU. Ruto alichukua wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha KANU wakati Moi akimpendelea mwanawe Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta, kuipeperusha bendera ya KANU kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2002. Ingawa hatua hiyo haikuzaa matunda, Ruto alisimama na Uhuru hata baada ya kukubali kushindwa. Baada ya William Ruto kujiuzulu kama katibu mkuu wa KANU, alijiunga na chama cha ODM na hata kuwa watatu kwenye uteuzi wa wagombea urais na chama cha ODM baada ya Raila Odinga aliyepata ridhaa ya wabunge huku Musalia akiwa wa pili.
Watu wengine wamepatwa na wasiwasi mkubwa, hawalali, kwamba vijana wameungana wanatengeneza team ama kikundi ambayo inapita mipaka ya chama, inapita mipaka ya kabila, inapita mipaka ya region, ndio wanapata wasiwasi kiasi sasa wanapanga njama. Hii kikundi sijui tutaisambaratisha vipi.
Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, mwanasiasa huyu mzaliwa wa Kamagut alijipata kwenye changamoto baada ya kufika mbele ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa tuhuma za kuhusika katika ghasia za mwaka wa 2007.
It has become increasingly evident That these cases were not preferred on their forensic merit, but in pursuit of ulterior political motives by local and international forces. There will always be enemies of our independence doing all they can within and outside acceptable frameworks to undermine our republic. However, the sovereign will of the people of Kenya in the last general elections brought these sinister plans to naught.
Ruto, baba wa watoto 6 na mume wa mke mmoja Rachel Ruto, waliposana naye katika chuo kikuu cha Nairobi na kufanya shughuli za kueneza Injili naye mwaka wa 2011. Ruto aliamua kutafuta msaada katika imani yake ya Kikristo.
Nimezungumza na yeye mara kadhaa kwa simu akinitia moyo, Mheshimiwa, simama imara, Mungu yuko na wewe, tumekuombea.
Baba, nakabidhi mheshimiwa mikononi mwako Jehova. Hii mafuta sio ya kawaida. Wacha mfalme ikafanya kazi, apate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea siku ya leo.
Ni hapa ndipo alifika na baadaye kumwalika kiongozi mwenza waliokuwa wamefikishwa ICC naye wakiwa Wakenya 6. Wawili hao waliungana baada ya kuombewa na kutiliwa mafuta, na baadaye kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2013 wakaibuka washindi wa kinyang'anyiro cha urais.
Asante sana.
Asante sana Pastor Mwai, mapasta wenzako, Wakristiano wenzangu, Bwana asifiwe. Nikisema hivyo, nataka nichukue pia nafasi hii nikushukuru Pastor, nishukuru washirika wote wa kanisa lako, kwa sababu najua ya kwamba mmekuwa mkiniweka kwa maombi yenu, na nataka kusema asante sana.
Asante pia.
Ruto pia, ambaye itakumbukwa alihudumu kama rais wa muda wakati Rais Kenyatta alipokuwa akielekea mahakama ya ICC alipotia sahihi amri ya kumwachia madaraka ya kirais kwa muda.
Appoint Honorable William Ruto, the Deputy President, as acting president while I attend the status conference at The Hague in the Netherlands.
Tangu zamani Ruto alikuwa akibashiri ndoto yake ya kuwa rais siku moja, ingawa ndoto yake ya kuwa rais imekuwa na changamoto nyingi, huku akitofautiana na viongozi mbalimbali kwa ukakamavu wake, na ndoto yake ya kuwa rais imekuwa ndio gari lake ambalo ameabiri kwa muda mrefu. Na mwaka wa 2022 Agosti 9, Wakenya wakafanya uamuzi wa kumteua kuwa rais wa tano wa Kenya, tangazo na ambalo lilitolewa na tume ya IEBC tarehe 15 mwendo wa saa 12 jioni na kuchapishwa kwenye gazeti la kiserikali.
So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 138 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022.
But this was not done without him noting that the journey towards giving Kenya her fifth president was not without its challenges.
Returning Officer Embakasi West, who disappeared while on duty. We have staff who have been arbitrarily arrested for no reasons. We don't know where they are. From some from this National Tallying Center. But we have a constitutional duty to perform.
Kwenye hotuba yake baada ya kukabidhiwa cheti, Ruto alidokeza kuwa ni maombi na Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha ushindi wake kama rais mteule wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Historia yake na ndoto yake inaendelea kuandikwa na kutimia. Kwa niaba ya runinga ya Mwangaza, Kelvin Kariba.
Ruto William Samoei.